Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Alright, habari yako mtazamaji. Kwa majina mimi naitwa Irene Kamugisha. Mimi ni inspirational speaker ambaye najihusisha zaidi na kushauri watu kwenye swala zima la mahusiano ambao hawajaingia kwenye ndoa. Natamani vijana wengi wapate elimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo basi niko hapa leo kutatua changamoto ya vijana wengi kuingia kwenye ndoa bila kupata elimu sahihi. Kuna changamoto kubwa ya vijana wanaingia kwenye ndoa, halafu wanajikuta ile ndoa wanashindwa kuhimili mikiki inayokuja na mahusiano ya kuwa kwenye ndoa. Si kwa sababu mtu aliye naye sio mwenza sahihi kwake, au sio kwa sababu huyo aliye naye ana kasoro nyingi. Ni ukosefu tu wa maarifa kidogo ambayo yangeweza kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa utakuwa hapa nitakupa tip juu ya vitu vya msingi vya kuvijua ambavyo unatakiwa kuvijua kabla ya kufikiria kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tegemea tips nyingi, nitatoa kadri nitakavyobarikiwa. Ziko nyingi sana, lakini kwa leo nafikiri nitakupa tip tatu tu za nguvu sana ambazo ukizifanyia kazi mahusiano yako au ndoa yako itakwenda vizuri kabisa.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lakini kabla sijafika huko, nataka nikuulize swali. Hivi unadhani ni kwa nini cheti cha ndoa kinatangulia kabla ya watu kuishi kwenye ndoa? Ina maana yake. Tumezoea shuleni, chuo, unapofanya kitu, unaposomea kitu ni lazima ufanye mafunzo, upitie kwenye mafunzo mengi, alafu baadaye sasa unakuja una graduate kwamba umefuzu eneo fulani, unapewa ushahidi wa cheti. Lakini haiko hivyo kwenye ndoa. Unaanza kwanza unapewa cheti, alafu baada ya hapo sasa ndo muende sasa mkaanze kuishi pamoja. Ina sababu yake, lakini leo nitakupa sababu mbili ambazo mimi nadhani cheti hutangulia kabla ya watu kuishi pamoja kwenye ndoa. Sababu ya kwanza, unategemewa wewe kama mtu aliye single, unategemewa kuwa umejiandaa vizuri kuwa mke au mme wa mtu, na kama unatarajia kupata watoto basi kuwa baba au mama bora wa watoto wako. Kwa kile cheti unapewa ukiwa umetegemewa kwamba umejiandaa vizuri kwa majukumu utakayokabiliana nayo kwenye ndoa. Kwa ndo maana unapewa cheti ikitarajika kwamba muda wote huu umekuwa darasani ukijifunza kwa ajili ya hicho kinachokuja mbele yako. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni ndoa ni sehemu ya kujifunza kila siku. Haina ukomo. Yaani utajifunza kila siku mpaka hapo ambapo Mungu atasema sasa mtengane. Mmoja atafariki au itakuwa vipi, lakini sio kutenganishwa na sheria kwa maana ya divorce. Kwa hiyo wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa unapaswa uingie na mtazamo wa kwamba ninaingia huku, ninahitajika kujifunza kila siku. Kwa kujifunza kwenye ndoa hakuna mwisho. Unapaswa kuwa unajifunza kila siku. Unajifunza nini sasa? Unajifunza jinsi ya kutengeneza mahusiano bora na mazuri kwa ajili ya mpenzi wako na kwa ajili ya watoto wako na watu wanaokuzunguka na jamii inayokutazama. Kwa hiyo unatarajiwa ujifunze kila siku vitu ambavyo vitaboresha mahusiano yako. Tuna kasumba au kawaida ya watu wanajiendeleza kielimu ili wapate kazi nzuri, wanaweka juhudi kweli kweli kwenye kazi, lakini mahusiano wanachukulia tu yataenda tu. Lakini ndio maana unapewa cheti ndugu yangu kabla ya kuingia kwenye ndoa, ukitegemea kwamba hili ni darasa ambalo halina mwisho. Ni lazima ujikubali Kujifunza kila siku. Watu wanabadilika, hali ya maisha inabadilika. Kwa kadri mtu unavyoishi naye anavyobadilika, na wewe unapaswa kujua namna ya kwenda naye. Usikazanie mtizamo ule ule ulioingia nao kwenye ndoa. Usikazanie vile alivyokuwa zamani. Mambo yanabadilika na watu tunabadilika kila siku. Kwa hiyo unapaswa uwe na package nzuri ya kuweza kuendana na mtu kadri siku zinavyokwenda. Ndio maana tunasema hili ni darasa lisilokuwa na mwisho.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lazima utambue kwamba ndoa sio uwanja wa mashindano. Sio uwanja wa mashindano. Narudia tena. Kule degree yako, vyeo vyako, sijui pesa zako, kule kwenye ndoa vinapaswa vitumike kuendeleza familia yako kuwa bora zaidi, sio kumdunisha mwingine au kumfanya mwenzio awe mdogo. Sijui tunaelewana kwamba ndoa sio sehemu ya mashindano. Elimu yako, degree yako, sijui una degree ngapi huko, masters mpaka PhD, una pesa nyingi, una vyeo huko mtaani, unajulikana, labda wewe ni mwanasiasa, labda wewe ni bosi sehemu fulani. Kwenye ndoa hivyo vyeo hakuna. Cheo chako utaitwa mke ama utaitwa mume. Hivyo ndio vyeo vyako kwenye ndoa. Pesa sasa hivi vitu ulivyo navyo vinapaswa viwafanye nyinyi wawili kujiendeleza kimaendeleo. Kwa hiyo basi ndoa ni sehemu ya kupata sapoti kubwa sana ya kimaendeleo, kihisia na hata kiroho. Unapaswa kumfanya mtu ambaye umemuoa au umeolewa naye anapaswa kuwa bora zaidi ya vile ulivyomkuta mwanzo. Ukiona uko kwenye uchumba huku lakini mambo hayaendi vizuri, mambo yanakwama, yani inakuwa mtu anakufanya uwe worse, uwe vibaya zaidi alivyokukuta, basi jua kuna shida. Kwa sababu ndoa bora inaonekana mwanzo kabisa. Unapaswa kumfanya mtu kuwa bora zaidi ya ulivyomkuta. Kwa hiyo narudia tena, vyeo vyako vyovyote, chochote ulicho nacho ni kwa ajili yako wewe na mwenzako kufanya mahusiano yenu kuwa bora zaidi. Chukua hiyo tip, usiingie na mtazamo wa kushindana kwenye ndoa kwa sababu utafeli. Utafeli vibaya kwa sababu kule hakuna mashindano. Mmekutana ili mjenge familia. Hakuna cha nani bora kati ya huyu na huyu. Hapana. Kila mmoja atabaki na nafasi yake. Baba atajulikana kuwa baba, mama atajulikana kuwa mama, na majukumu yenu sasa mnapaswa kukaa na kuyazungumza. Usitegemee mtu anajua majukumu ya mama au ya baba, kwa sababu tumelelewa tofauti. Kwa ndio maana mnapaswa kukaa myazungumze. Wewe bwana kwenu baba alikuwa anafanya nini? Wewe bwana kwenu mama alikuwa anafanya nini? Mkishapata hiyo tathmini, utajua huyu ni mke wa aina gani na wewe utakuwa baba wa aina gani. Alafu mnakaa chini mnasema hata hii tunatoa sisi tutakwenda hivi. Haya, chukua hiyo tip, kaboreshe mahusiano yako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Ni lazima ujue lugha ya mapenzi ya mpenzi wako. Unajua bwana, kila mtu ana namna vile anavyotaka kupendwa. Ndio unampenda yani mpaka unagalagala, lakini sasa unampenda vile anavyotaka yeye au unampenda vile unavyotaka wewe? Kuna tofauti. Ndo hapo linakuja swala la lugha ya mapenzi. Unakuta watu wako kwenye ndoa lakini hajui mpenzi wake anaongea lugha gani. Unakuta mtu anataka kuingia kwenye ndoa hajui huyo mtu aliye naye anazungumza na lugha ipi ya kimapenzi ambayo inaeleweka. Kwa hiyo lazima ujue mwenzako anazungumza lugha gani. Na kwa faida yako leo nitakupa kwa uchache sana hizi lugha tano ni nini. Lugha ya kwanza inaitwa lugha ya zawadi, gifts. Yaani kwamba kuna mtu ukimpa zawadi, yeye moyoni mwake anahisi unampenda kuliko kitu chochote. Yaani anapenda kupewa zawadi, ndo tafsiri yake ya upendo. Yaani ukimpa zawadi anajua unampenda. Lakini kuna lugha nyingine inaitwa acts of service. Acts of service kwa Kiswahili tunasema matendo, yani kumtendea mtu. Kwa mfano, kizungumza kwa mifano nitaeleweka zaidi. Kwa mfano, labda una mke wako nyumbani.
Kila pazia likiharibika analalamika kweli, yani hujatengeneza pazia, yani hujanisaidia, yani ni kelele ndani ya nyumba. Au labda laptop yake ikiharibika, yani hujanisaidia hata kupeleka kwa fundi. Ukishajua huyo anapenda kutendewa matendo, ndo anatafsiri kama upendo. Kwa hiyo ukikuta nyumbani pazia limeharibika, ukirekebisha pazia, anajua yes, huyu ananipenda, kwa sababu tafsiri yake ya upendo ni kutendewa kwa matendo. Lazima akuone ukitenda. Ukimsaidia kuosha vyombo ndo umemmaliza kabisa. Ukimsaidia kupeleka laptop kwa fundi, yani anapagawa mwenzio. Kwa hiyo yeye anapenda zaidi matendo. Lakini lugha nyingine ni maneno mazuri, words of affirmation. Maneno mazuri. Mpenzi wako unamwambia nini? Anasifiwa na watu wote nje kasoro wewe. Ndugu yangu, chukua hii tip leo. Anza akivaa vizuri, mwambie mpenzi wangu umependeza. Kuna watu yani kwa kusikia, especially si wanawake tunapenda hizi words of affirmation, lakini kwa taarifa nilizonazo hata wanaume wanapenda. Akivaa vizuri mwambie, akinyoa mwambie, hey, mpenzi wangu hii style ya nywele safi kabisa, yani unaonekana bomba kabisa. Sio mtu anavaa kila mtu nje anamsifia kasoro wewe. Kuna shida mahali. Kwa hiyo jifunze kuzungumza hizi lugha. Kadri wewe ndio unamjua mpenzi wako. Kwa hiyo usichukulie kama ni kitu poa kwa vile wewe basi unapenda zawadi, basi unamletea mizawadi we. Kumbe yeye mwenzio zawadi yani ni fresh tu. Yani ni sawa na hujampa chochote. Kwa hiyo ukiona tu unafanya kitu kwa juhudi afu mpenzi wako akiappreciate, ni namna moja ya kujua kwamba hii si lugha yake ya mapenzi. Lakini lugha nyingine ni quality time, muda. Kuna watu tunapenda muda. Lazima ukae na mimi bwana, lazima tukae, simu pembeni, sio niko na wewe una chati, una chati, hata hatuna muda. Kuna watu wanapenda quality time, yani anataka muda na mpenzi wake wa kutosha na wenye utulivu. Kwa hiyo wewe tujitahidi sana, mimi na wewe, kwa sababu na mimi najifunza kila siku, tujitahidi sana kusikiliza wapenzi wetu wanalalamika kuhusu vitu gani. Hiyo itakupa kujua ni lugha gani ya mapenzi kwake anaipendelea. Ukisikia mtu anakwambia yani wewe uko bize kila siku, uko bize, una muda na mimi, unipendi tena, tayari ameshakwambia huyu anapenda muda na wewe. Kwa hiyo katika ratiba zako zote hakikisha unatenga muda kwa ajili yake. Sio kila siku, inaweza ikawa weekend, inaweza ikawa mwisho wa mwezi, unasema mpenzi wangu tutatoka out, nitakupa dinner, nitakupa lunch. Kwa hiyo unampa muda na masimu mnaweka pembeni, unakuwa ni wewe na yeye basi. Kwa hiyo hiyo ni quality time. Lakini ya mwisho ni physical touch. Kuna watu bwana anapenda kushikwa. Yaani ashikwe, labda mkitembea mshikane mikono, anapenda hugs, kukumbatiwa, anapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo physical touch. Ukiona yani wewe hata unigusi siku hizi, yani wewe hivi, sikiliza na kunarudia tena, hii ni tip ya muhimu sana. Alafu mapenzi bwana ni vitu vidogo vidogo tu kama hivi ninavyozungumza, very simple, lakini ukivifanya utaona maajabu yake. Kwa hiyo kuna mtu unakuta analalamika, yani wewe hata unigusi siku hizi. Sasa unajiuliza simgusi aje? Lakini kumbe huyu lugha yake ya mapenzi ni yani physical touch, yani kushikwa. Yaani mtembee, ameshikana mikono, ukirudi mpe hug, ukilala mkumbati, hivyo. Yaani unajua sije nikaenda mbali zaidi, lakini lazima ujue lugha ya mpenzi. Kwa hiyo nataka niweke point clear kwenye tip hii kwamba sikiliza kwa makini malalamiko ya mpenzi wako, yasikilize kwa makini. Usisikie kama kelele, usisikie kama kero. Sikia kujua mpenzi wako anataka kupendwa vipi. Watu wengi, ana kelele sitaki mimi, lakini sikia, ukisikia inajieleza, yani lalamiko lile linajieleza. Yani wewe siku hizi hata unisaidii kutengeneza pazia, aha, kwa huyu lugha yake ni matendo. Kwa hiyo jitahidi kumtendea kwa kadri unavyoweza. Ukisikia yani siku hizi hauna muda, huyu ni quality time. Ukisikia jamani hata unisifii, hata nikipendeza, yani nasifiwa na kila mtu, wewe unisifii, aha, huyu anapenda maneno mazuri, words of affirmation. Kwa hiyo take that from me. Chukua hiyo tip kaifanyie kazi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Vijana wengi mnaingia kwenye ndoa bila kujua kwamba kuna kitu kinaitwa tofauti za kijinsia. Bwana, kuna tofauti za kijinsia.
Mwanamke hawezi kuwa kama mwanaume. Siku zote nasema kwamba tuna equal opportunities, tuna haki sawa za kufanya kazi kwa usawa, lakini hatuwezi kufanana. Mwanamke atabaki kwa mwanamke, mwanaume atabaki kwa mwanaume. Sasa hizi tofauti za kijinsia tunaingia nazo kwenye ndoa, ndugu zangu. Yaani mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke atabaki kuwa mwanaume. Lakini sasa nitakupa mifano kadhaa. Muda hautoshi, topic pana sana. Lakini wewe naamini mpaka unaangalia kipindi hiki basi unapenda kujifunza. Kwa hiyo nitakupa na vitabu kadhaa vya kwenda for your reference ukasome. Lakini kwa leo nitakuelezea tofauti ya kijinsia. Kwa mfano, mwanamke akiwa kwenye stress, akiwa stress, na ndio maana sisi tuna mashosti, tuna mashoga. Yaani ukipata stress unataka uongee, kikutoke. Yaani kikutoke rohoni. Kwa hiyo utapiga, oya, uko wapi? Yaani shoga yangu, yani njoo nikwambie. Umeona eh? Kwa hiyo mwanamke anapenda akiwa na stress anajieleza. Strength yake iko kwenye maneno. Na ndio maana mwanamke ukimuudhi, cha kwanza atakurundikia maneno hivi mengi sana, kwa sababu ndio strength yake. Na wewe kama mwanaume mwenye uelewa unapaswa kuhimili hisia zako pale mwanamke anapokuwa anazungumza. Ndio maana sisi huwa tuna mashosti, narudia tena, kwa sababu huwa tunaelewana. Kwa hiyo cha kwanza, mwanamke akiwa na stress anaongea sana, lakini mwanaume haongei. Mwanaume yeye anawaza nifanyeje ili niweze kutoboa, nifanyeje ili niweze kupata tatizo, tofauti na mwanamke. Kwa mfano, ukitaka kujua hiki kitu, kwa wale wenye wapenzi au mwenye mke na mume, we fika nyumbani wote wawili, alafu muulize mke wako, vipi siku yako ilikuwaje? Alafu sasa sikia jibu lake. Yaani baby, nilitoka hapa, yaani nikaenda Mwenge, pale Mwenge mvua ilikuwa inanyesha, bajaji akakataa kunipeleka sehemu fulani, afu kwanza nilipanda daladala nikakanyagwa na konda. Atakwambia kuanzia alipotoka nyumbani akaenda mpaka kurudi. Lakini ukimuuliza same question, mwanaume siku yako ilikuwa, atakwambia ilikuwa fresh tu, kamaliza. Alafu sasa si watu elewi kwa nini anakwambia yani ndo umemaliza. Anakwambia siku yangu ilikuwa nzuri tu mke wangu, nimeenda tu vizuri. Akupi details. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hii ni tofauti ya kijinsia. Mwanaume hawezi kukupa details. Yeye atakupa overview kwamba ilikuwa poa, ameenda wapi, amefanya nini, yeye hiyo haimuhusu. Lakini sisi wanawake lazima nikuchambulie. Nimepanda daladala, nimekanyagwa na konda, nimekuja nimepanda bajaji, mvua ilikuwa inanyesha, nikanyeshewa kidogo, nikafika na tope, nikajifuta, nikaenda pale nikaongea na fulani, nikatoka. Yani lazima nikupe details. Hiyo ni tofauti ya kijinsia. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unayekereka na mwanamke kuongea, usiwe rafiki yake, huyu mwanamke anaweza akakuponyoka. Kwa kuwa makini sana, ingia kwenye ndoa ukijua hiyo tip. Katika hiyo tofauti ya kijinsia nyingine, huku mtaani bwana nasikia eti wanasemaga wanawake hata umpe nini aridhiki. Mimi nasema wewe unakosa uelewa kidogo kwenye hii elimu ya masuala ya tofauti za kijinsia. Nitakwambia kwa nini. Mwanamke anafikiria kwa udogo. Yaani ndio maana pale mwanzo nimeanza kusema kwamba anaongea sana, yuko into detail. Kwa hiyo yeye afikiri kwa ukubwa kwamba umempa gari, basi gari ni kitu kikubwa kwake. Yeye anafikiria gari ni kitu kimoja, lakini ulivyompa gari, ulimkumbatia, ulivyomaliza kumkumbatia, ukampiga busu hapa kwenye paji la uso, ukamaliza ukamfungulia, hivyo vyote ni point anakuwekea. Kwa hiyo yeye mwanamke anafikiria in terms of points, vitu vidogo vidogo unavyoambatanisha hicho unachompa yeye mwanamke anavihesabu. Tofauti na wanaume. Wanaume nyie mnawaza kwa ukubwa, mnawaza yani gari kubwa atafurahi, ataridhika. Lakini kumbe mwanamke anaangalia kabla ya kumpa gari, kumbe ulimpeleka dina, ukatoka ukamshika mkono, ukatoka ukanini ukanini, vyote hivyo vinakupa point. Unaweza ukampa gari akalalamika, kwanza gari yenyewe ulionipa hata hujanifungulia mlango, hata huja nini. Kwa hiyo inabidi uelewe mwanamke anafikiria. Sio kwamba haturidhiki. Kuridhika tunaridhika, ila wajanja wanaojua hii elimu ya tofauti za kijinsia wanajua kwamba ukipeleka zawadi kwa mwanamke lazima uweke na attachment. Ongea maneno mazuri, Zungumza zile lugha za mapenzi, alafu uone kama mwanamke wako hatoridhika. Usipeleke tu gari pa umeweka hapo na funguo hapa. Umepelekaje hiyo gari? Umeambatanisha nini? Kwa vile vitu unavyoambatanisha vinamata sana. Ya mwisho sasa ni mwanamke ni kiumbe anayetumia hisia hususan kwenye mapenzi. Anatumia hisia zaidi, mwanaume anatumia logic zaidi, ufikiri au akili zaidi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ambayo unapaswa kuijua. Wewe ambao unatarajia kwenye ndoa, wewe ambao uko kwenye mahusiano unapaswa kujua.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.